Tano. Katika hatua nyingine, serikali imesema imejipanga kuhakikisha inawezesha vijana kujiajiri katika sekta ya sanaa hapa nchini ili nao waweze kuwaajiri vijana wengine. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe wakati wa mashindano ya uandishi wa miswada ya filamu, upigaji picha na ubunifu wa mavazi. Taarifa zaidi na Moses Salile.
Ni fainali ya shindano la kuwasaka vijana wenye vipaji katika uandishi wa miswada ya filamu, upigaji picha na ubunifu wa mavazi, shindano lililoandaliwa na shirika la FASDO Tanzania kwa lengo la kuendeleza vipaji vya vijana katika sanaa na michezo.
FASDO Tanzania tuliorganize mashindano ya sanaa katika category ya fashion designer, young fashion designer, young script writer na young photographer.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe anaelezea namna serikali ilivyojipanga kuwawezesha vijana katika sekta ya sanaa.
Ni imani ya serikali ya awamu ya tano kwamba vijana wetu tutawawezesha kupata ajira kupitia sanaa. Mtapata ajira, lakini vile vile na nyie mtaajiri wengine, na mkishaajiri wengine mtakuwa sio mzigo kwa taifa, mtakuwa sasa nyie ndio mnaisaidia taifa kupitia ulipaji kodi, na nchi yetu itazidi kuneemeka.
Vijana walioshinda katika vipengele mbalimbali wanaelezea siri ya mafanikio yao.
Kitu ambacho nilichojaribu ni kwamba kufuata maelekezo, mafundisho ya walimu wangu na pia story ambayo pia imekuwa unique.
Nafikiri nimeshinda kwa sababu ni kufanya kazi sana and kujituma and kujua unataka nini.
Jinsi ninavyojituma, I was determined to win, kwa hiyo nikajituma kadri ninavyoweza na mwisho wa siku matunda yake nimeona.
Waziri Mwakyembe anatumia fursa kuelezea anavyofurahishwa na utendaji kazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
TBC ipo hapa kwa ajili ya kutukuza, kutoa elimu kwa vitu ambavyo pengine haviwezi vikavutia watu wengine ambao wanafanya hivi kwa ajili ya biashara. Sidhani kama mmeenda TBC mkastaliwa kuelezea hii FASDO Tanzania ni nini, mmefanya nini. Hata mkifululiza mara tano, mimi nawahakikishia chini ya Dr. Rioba mtapewa nafasi tu.
Moses Salile, TBC, Dar es Salaam.